Heri ya mwaka mpya. What's up good people? Naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Mwaka mpya, mambo mapya watu husema. Kwa hiyo mwaka 2022 tunaanza kivingine kabisa. Anyways, mwaka wako ulianzaje? Umesherehekea vipi? Umekaribishaje mwaka mpya? Mwaka ule umeishaje? Unajisikiaje? Masomo vipi? Vipi chuo? Na kadhalika na kadhalika. Niambie kwenye comments. Unajisikiaje mwaka huu? Na unajua watu wengi mwaka unapoanza huwaga wanaanza na malengo kwamba tupange malengo yetu ya mwaka mpya na kadhalika na kadhalika, right? Lakini unakuta kwa mfano hata ukiangalia mwaka uliopita mengi unakuta labda haujayatimiza na kadhalika. Kuna video ya jinsi gani ya kupanga malengo ambayo yanatimizika, jinsi gani ya kuandaa malengo kiasi kwamba yanatimizika. Unajua unaweza ukasema kwamba lengo langu ni kupanda mlima labda Kilimanjaro. Mwaka huu nataka nipande mlima Kilimanjaro. Kama hauna hatua unazotaka kuzichukua kufikia pale, kuvunja vunja lengo lako kwenye hatua zinazotimizika, hauwezi kulifikia. Itakuwa tu ni lengo fulani kubwa liko mbali ambalo hauwezi kulifanyaje kulifikia. So anyway, hiyo video inaelezea kwa undani kuhusu jinsi gani ya kuandaa malengo ya mwaka mpya kiasi kwamba yanafikika, si ndio? So nitailink, utaiona, na pia nitailink, itatokea wakati naongelea hili swala. Anyway, so tukiachana na hilo, leo naenda kuongelea malengo kadhaa ambayo unaweza ukayaweka kama mwanachuo katika mwaka 2022 ambayo yatakusaidia sana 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 ukiyapanga. Na video ya jinsi ya kuyapanga malengo yanayotimizika ipo, si ndio? Nitailink, lakini ngoja niongelee malengo kadhaa ambayo unaweza kuweka kama mwanachuo na maswali ambayo yanaweza kukusaidia kuyaweka malengo yako, na tuendelee. So, takuwa nimekosea sana kama nikiongelea tuweke malengo ya mwaka mpya kwa wanachuo alafu sijaongelea lengo la kitaaluma, lengo la masomo, ndio masomo yako unatamani yaende wapi mwaka huu. Kwa mfano, unakuta wengine mnaingia miaka mingine hapo mbeleni, ndio unaingia mwaka wa pili, wa tatu, wa nne au wa tano, unakuta labda mnabadilisha semester, unajua, lakini kuna mitihani, kuna end of semester exams, ndio. Una malengo gani na end of semester exams? Na end of semester exams unajua hazianzi tu end of semester exams, zinaanzia kwenye test. Kwa hiyo una malengo gani na test zako? Una malengo gani na GPA unataka kupata mwaka huu? Je, unatamani kupata sapu au unatamani unajua sidhani kama kuna mtu anatamani kupata sapu, ila huwa inatokea. Lakini kuna namna mbalimbali ambazo unaweza kujiandaa ili isitokee. Kwa mfano, namna rahisi ambayo mimi najua ya kuepuka sapu ni kuhakikisha kwenye coursework zako zote zile mpaka mwisho wa siku wameshazitoa. Mwisho wa siku lazima uwe na 30 kwenda mbele. Hiyo ni njia nyepesi sana ya kuepuka sapu. Yaani ukishapata 30 kwenda mbele unatafuta tu 10 end of semester. Kwa hiyo unajiandaaje kuepuka sapu? Unajiandaaje kufaulu? Unajiandaaje unajua kuingia mwaka mwingine kwa kishindo? GPA gani unaitamani? Malengo ya kitaaluma ni ya muhimu sana. Na hapo kwenye malengo ya kitaaluma kuna malengo ya kujifunza. Ni vitu gani ungependa kujifunza mwaka huu? Je, unapenda kujifunza kuwekeza? Unajua kununua hisa? Je, unapenda kujifunza labda graphic design? Kuna kitu gani kingine? Kama ninavyotoa ushauri mara nyingi sana kwamba make sure unatoka chuo una ujuzi wa kitu kingine. Usitoke tu na cheti chako ndio mimi niko tourism na degree ya tourism na kadhalika. Unajua toka na kitu kingine. Kuna watu ambao walikuwa wametoka labda na computer science, sasa hivi nawafahamu wana ujuzi wa photography, ni maphotographer wamejiajiri wenyewe. So mimi nashauri sana mara nyingi ili kuwa pata ajira, hasa kwa sababu ya soko lilivyokuwa na watu wengi, make sure una ujuzi wa kitu kingine. So una kitu gani kingine ambacho ungependa kujifunza extracurricular? Hapo ndo kwenye eneo la kitaaluma, si ndio? Kwa hiyo ongelea jinsi yani ufaulu wako unaotaka uwe, ongelea kuhusu, fikiria kuhusu GPA, fikiria kuhusu malengo ya SAP na KERI na kadhalika. Fikiria kuhusu malengo ya uelewa wa vitu unavyovisoma, fikiria kuhusu malengo ya kupata ujuzi wa mikono, kwamba mfano unasoma electrical engineering, je, kweli naweza kufanya wiring? Fikiria kuhusu mambo kama hayo. Lakini pia fikiria kuhusu ujuzi extracurricular, nataka nijifunze nini? Nataka nijifunze mambo ya fedha, nataka nijifunze jinsi ya kuweka budget. Unajua maliza mwaka, ikifika mwaka mwisho wa mwaka unakuwa na ujuzi fulani hivi wa mambo mengine ambao umekukuza na umekupeleka sehemu fulani, unajua unakuwa na maendeleo binafsi katika mambo hayo. So hiyo tumeongelea. Tunakuja kwenye swala la pesa, money, money, money. Anyways. So kwenye swala la pesa, swala la money money kama 20% hapo kunasema, kuna malengo kadhaa unaweza kuweka, si ndio? Je, unaweza Nianze na lile ambao nashaurigi tena, nashauri hasa kwa wale ambao wanapokea bomu chuoni kutengeneza labda fixed account au kuweka akiba hela yao ili wakimaliza chuo wanakuwa na hela hata ya kusambazia CV. Unajua wewe unakuwa mtaani ukiwa una hela hata ya hasa mwanamke labda unanunua pedi, unanunua mafuta na kadhalika. Mwanzoni mwanzoni unakuwa unajisikia kama mzigo kwa familia. Kwa hiyo je, unaweka akiba? Je, unataka ujifunze kuhusu kuweka hisa? Hiyo nishaongelea kwenye taaluma. Lakini je, unataka uwekeze kwenye kuweka hisa? Je, biashara, unataka uanzishe biashara na kadhalika ukiwa chuoni? Na huwaga nasema mara nyingi sana kwamba chuoni ndio sehemu ambayo upo karibu na wateja wako kuliko sehemu nyingine yoyote, unajua. Labda ukiwa biashara mtaani, labda unauza vifaa vya umeme au vya kujengea nyumba, hapo upo karibu na wateja wako. Lakini chuoni upo karibu na mtu ambaye anahitaji nguo. Chuoni upo karibu na mtu ambaye anahitaji voucher, M-Pesa na kadhalika. Unajua bytes na kadhalika. So yeah, kwenye pesa unafikiriaje? Unafikiria kuiongeza? Unafikiria kuna namna nyingine yoyote ya kufanyaje? Yani mawazo yake kiuchumi na uchumi wako binafsi mwaka huu unaufikiriaje? Hapo unaweza kuweka malengo yako. Alafu tunakuja kwenye afya. Kwenye afya tunaongea afya ya kimwili, tunaongelea afya ya akili, tunaongelea afya ya kihisia. Unajua afya ya kihisia ni sawa na kwa mfano tuchukulie mfano uko kwenye mahusiano alafu mambo hayaendi poa, hisia zako zinakuwa haziko vizuri. Unajua hisia zako zisipokuwa vizuri, hazipo vizuri, afya yako pia ya akili, concentrate na kadhalika inakuwa pia haiko vizuri. Unaweza kufika mimi nafahamu mtu ambaye pia alifanya mtihani kipindi cha stress sana kiasi kwamba akapata hadi keri, na yote ilikuwa kwenye mahusiano na kadhalika. So emotions zako zikoje? Je, kuna matatizo nyumbani yanakuingilia na masomo, jinsi gani unaweza ukayahandle mwaka huu, jinsi gani unaweza ukatenganisha kwamba ukaweka mipaka kwamba okay, tatizo limetokea nyumbani, ngoja ni silifikirie sasa hivi. Unajua jinsi gani unajiandaa kujali afya yako ya akili, afya yako ya hisia na afya yako ya mwili. Afya yako ya mwili nipo kwenye kula, kufanya mazoezi, kunywa maji vizuri, kuhakikisha unakula vyakula ambavyo ni vizuri, unajua, ili uwe fiti. So nasemaga sana, nahisi mwaka huu nitasema sana hilo neno, nasemaga sana. Anyways, so huwa nasema kwamba usipokuwa mzima hauwezi kuwepo chuo. Unajua, kwa sababu dhumuni la wewe kuwepo chuo ni kuwa na uzima. Ukiumwa leo huwezi kuingia darasani. Usipoingia darasani kwa muda fulani, wanaweza kukwambia basi kwa vile unaumwa tulia, utarudia tena na wale ambao wanakuja mwakani. Unajua, kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lazima ujali afya yako kwa sababu afya yako ndo wewe, ndo uzima wako ndo unakupa sababu ya wewe kuendelea kufanya mambo yote ambayo unaendelea kuyafanya kama mwanafunzi na kadhalika. So hilo ni kwenye swala lazima la afya. Tunaweza tukaongelea pia kwenye afya kidogo, kwenye afya ya roho. Najua wanaita spiritual. Kuna vitu ambavyo unaweza ukajifunza. Uwaga tuwe wa kweli, wengi wetu tuko kwenye dini kwa sababu ni ya familia, kwamba familia inahusika, imetushawishi na kadhalika. So ukiwa chuo uko mbali na familia, ndo muda wa kukaa chini kufikiria kama je, hii dini, hii kiroho ni ya kwangu au ni ya familia, na kama ni ya kwangu, je naipenda? Je naipenda? Je naielewa? Je naifuatilia kwa undani na kadhalika. So ni muda ambao unaweza ukautumia kufuatilia sana kuhusu hilo pia. Mwaka huu pia angalia kuhusu afya yako ya roho. Je, unajua kuna wengine hawako kwenye dini lakini pia wapo kwa sababu yani wapo, unajua. So make sure unachagua uamuzi wako sahihi kwamba nipo au sipo, au nipo kwenye hii au nahama, nimeamua hivi na hivi. Uwe na maamuzi kwenye maisha yako, kwenye maeneo yote ya maisha yako. Na la mwisho inakuja kwenye familia, marafiki na mahusiano ambayo upo nayo, si ndio? Mahusiano yako binafsi na watu wengine. Tuachane na mahusiano yako na wewe mwenyewe, unaishije, unajisikiliza, unajua unajipenda, unafanyaje nafanyaje. Tuje kwenye mahusiano yako na watu binafsi. Je, unapenda mahusiano ulionayo? Je, urafiki huu unahisi unakupeleka sehemu fulani? Je, unajua familia na kadhalika. Mambo yote hayo pia unaweza ukayafikiria na ukaweka malengo ya jinsi gani niishi. Je, nitakuwa labda na mwaka huu naamua kuwapigia kila Jumamosi na kadhalika. Je, mwaka huu napenda kufanya hiki kwa ajili ya marafiki na kadhalika. Weka malengo kwenye eneo hilo pia, na jinsi gani unatamani liwe, jinsi gani unatamani uishi katika eneo hilo na kadhalika. So sijahesabu nimesema mangapi, but I'm pretty sure nimesema mengi sana kwenye Malengo ambayo unaweza ukaweka kama mwanachuo mwaka huu. Kuna malengo yote ambayo sijayataja alafu umeyaweka, mshirikisha wenzio kwenye comments ili na wao wafanikiwe kuyaweka, wafanikiwe kwenda mbele kama wewe ulivyofanikiwa. Halafu ningependa niwa challenge, mjitahidi kusoma vitabu ambavyo havihusiani na mambo ya chuo. Kwa mfano unasoma kozi fulani, jitahidi kusoma vitabu labda vya masuala ya pesa. Jitahidi kusoma vitabu vya labda masuala haya tofauti na vitabu vya chuoni. Jitahidi sana. Inakusaidia kuongeza ujuzi wa vitu vingine, right? Kama hauna tabia ya kusoma vitabu, kuna video nitailink pia kuhusu kutengeneza tabia ya kusoma vitabu. And that's it for today. Usisahau kusubscribe, share na kulike, na kucomment pia. Heri ya mwaka mpya. Jamani, mniwishi heri ya mwaka mpya kwenye comments. Anyways, bye.